Naam, nyuma yangu hapa ni timu ya Simba Sports Club inawasili katika uwanja huu wa kimataifa wa ndege wa OR Tambo. Kumbuka kwa wale wapigania uhuru, mnakumbuka OR Tambo, Oliver Reginald Tambo aliyeishi na akawepo katika nchi ya Tanzania. Leo hii timu ya Simba, lakini ninaye pia hapa Mheshimiwa Balozi ambaye amefika kuwapokea hawa Simba Sports Club, moja ya timu ambazo zinapeperusha bendera ya Tanzania. Mheshimiwa Balozi, tuelezee wakati huu kwako unaopokea vipi?
Ni furaha iliyoje kuwapokea timu ya Simba hapa katika Jamhuri ya Afrika Kusini, ambao kama wote tunavyofahamu washabiki wa soka ndani ya eneo letu la uwakilishi wamekuwa wakiisubiria kwa hamu, na ni mchezo ambao watu wengi hata nyumbani Tanzania wanausubiria kwa hamu. Hivi sasa ndio wanawasili kama mnavyoona. Kwa hiyo tuwapokee, alafu mengine tutaongea baadaye.
Naam, hapa ninaye coach Fadlu Davids. Fadlu Davids, he is back home now today. Please, coach, can you give us how do you feel back home now playing against the team? And you know the team is coming from your region. You're coming from Western Cape.
Shortly, give us your views about the trip from Tanzania to South Africa.
Your views about the team.
Yeah, it's been a good trip. We thank Air Tanzania for accommodating us and making this smooth trip. But we're here to do business. We're here to qualify for the final, and let's hope we can score some goals because the away goal will be crucial.
It's your hometown here, and tell us your views and your words to the Simba fans in South Africa, in Tanzania, the way you know Stellenbosch, the way you know.
Yeah, it's a short trip if you're in Johannesburg, and a short trip with the bus to come and support us. Please, let's try to fill up Moses Mabhida. We'll appreciate the support in Moses Mabhida. Thank you guys.
Thank you.
Coach Davids, you have been there in Durban, coaching Pietermaritzburg and other teams. How do you see the situation?
My second home.
Wanasema huyu hapa, huyu hapa ameshafika bwana. Karibu sana kwa mara nyingine bwana, huko katika jiji la Johannesburg katika uwanja wa ndege wa kimataifa OR Tambo, mahususi kabisa na Simba Sports.
Asante sana bwana.
Hebu watoe ile kimuhemuhe, Watanzania kidogo wana mashaka mashaka fulani hivi. Mmejiandaa vipi? Tuambie Simba iko vipi hapa?
Sisi tumekuja kufuzu kwenda fainali. Hicho ndio kitu ambacho tungependa kuambia Watanzania straight enough, bila kupindapinda. Tumekuja katika ardhi ya Mandela kuja kufuzu kwenda fainali. Maandalizi yetu ni makubwa, maandalizi yetu ni mazuri na imani inatuambia kwamba tunakwenda kufuzu. Ubora tuliokuwa nao, uzoefu tuliokuwa nao na maandalizi ambayo tumeyafanya, tuna uhakika mkubwa mnyama anakwenda fainali. Hatuko tayari kwa namna yeyote ile kuzuiliwa kutimiza malengo yetu na timu aina ya Stellenbosch. Tumeshakuja hapa dhidi ya Orlando tukaanguka, tumekuja hapa dhidi ya Kaizer tukaanguka. Hatukujilaumu kwa sababu walituzidi ubora timu hizo mbili, kwa maana ya Orlando na Kaizer. Huyu Stellenbosch ni aina ya mpinzani ambaye tumemzidi kila kitu, ni aina ya mpinzani ambaye tunamudu kwa 100%, na ndio maana kauli yetu sisi Simba inasema kwamba tumekuja Afrika Kusini kufuzu na tutafuzu kwenda fainali kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Hakika amekwisha kuzungumza hapa, wanasema free, kama anasema long walk to freedom, long walk to freedom.
Yeah.
Mmekwenda makundi kwanza, mlikwenda katika mtoano, baadaye makundi, na sasa hivi ilikuwa robo finali, nusu finali. Kihakika sasa mnakwenda long walk to freedom kwa Mandela ambaye alipita nyumbani pale. Hawa Stellenbosch wanatoka kule Cape Town. Bahati nzuri kocha naye anatoka kule. Kuna namna fulani labda kocha amesha wamegea vitu viwili vitatu kwamba inatakiwa kifanyike nini kule.
Mwalimu amerejea nyumbani kwake, yeye pamoja na benchi lote la ufundi. Anataka kuja kutengeneza heshima.
Hapa nyumbani kwao. Hapa Afrika Kusini hajafanya kazi sana, kwa hiyo wengi bado hawamtambui kwa kiwango kikubwa sana kwenye eneo la coaching. Kwa hiyo amekuja safari hii kuja kuonesha Afrika Kusini yeye ni nani. Amekuja yeye ni mtoto wa Cape Town na amekuja kuizamisha Cape Town hapa hapa katika ardhi ya Afrika Kusini. Kwa hiyo hiyo peke yake mwalimu inampa nguvu ya kupambana. Anakwenda kucheza mbele ya majirani zake, mbele ya marafiki zake, mbele ya ndugu zake, lakini wakati huu akisimama kuwa adui ya watu wake wa karibu, na hiyo inatupa nguvu sisi ya kuona kwamba tunayo kila sababu ya mnyama kwenda fainali. Tunachokiomba, tunachokihitaji ni support kutoka kwa Watanzania wengi ambao wanaishi hapa Afrika Kusini, wale wa Joburg, wale wa Pretoria, wale wa Port Elizabeth, wale wa Cape Town, wa Durban. Kwa pamoja tukusanyikane katika mji wa Durban, twende tukaiunge mkono Simba yetu. Na ukiangalia sisi ni wengi kuliko mashabiki wa Stellenbosch. Kwa hiyo naamini tutakwenda kuuteka uwanja wa Moses Mabhida, sisi tutakuwa wengi kuliko wao.
Semaji bana ameshasema mengi, si nitakuwa na mengi, ila tu leo mnatua pale, kesho mazoezi kama kawaida.
Mazoezi yanaanza leo jioni.
Naam. Mazoezi yanaanza leo jioni. Angalia watu walivyokuwa makini. Lakini wakati huo wamezungumzia viunga vya hapa, ila tu kwa kukuhakikishia ni kwamba kuna vijana kutoka Lesotho, kuna watu wanatoka Eswatini, kuna watu wanatoka Msumbiji, na pia kuna watu wengine wamekwisha kutoka Botswana wako hapa tayari wote huu.
Yaba. Yes, ukanda mzima wa SADC kusini mwa jangwa la Sahara, wote tunawahitaji Durban tarehe 27.
Naam, Zimbabwe, Zambia, wote wamefika pale. Naam, ushindi wa Simba, ushindi wa taifa la Tanzania. Ah, semaji, sina mengi bana.
Yes.
Karibu tena.
Kasomfi.
Mimi naitwa Somba na nipo katika uwanja wa OR Tambo hapa tayari Simba ishafika na nipo na nahodha Mohamed Hussein, nizungumza naye kuhusiana na safari lakini kuhusiana na mchezo. Kaka, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Uko vizuri ndugu yangu?
Fresh kabisa.
Salama.
Alhamdulillah.
Safari kutoka Tanzania mpaka hapa OR Tambo Afrika Kusini ilikuwaje?
Safari ilikuwa nzuri. Tumetoka nyumbani salama, tumefika hapa South Africa salama. Japo tumebakisha ndege moja ili tuende katika mji ambao tunaenda kucheza mechi ya Durban.
Durban.
Kwa hiyo tupo tayari sisi kama wachezaji, maandalizi yamekamilika kabisa. Kwa hiyo tunaenda kuhakikisha kwamba mji wa Durban tunaenda mapema kuhakikisha kwamba tunazoea mazingira kuelekea katika mchezo.
Na kipi ambacho wanaambia wana Simba kuelekea mchezo huu wa hitimisho, kwa maana kwamba tukifanya vizuri fainali ile pale?
Ni mchezo ambao ni muhimu sana, na binafsi naweza kusema katika michezo yote msimu huu, yani huu mchezo ambao tunaenda kucheza kesho kutwa, raundi ya pili, ni mchezo muhimu sana katika season hii. Kwa hiyo naweza kusema kwamba nyumbani tumecheza, tumeweza kupata matokeo ya goli moja, lakini tuna second round ambayo tunakuja huku South Africa na tumeshafika. Naamini Watanzania ambao wapo hapa watakuja kutusupport kwa wingi kuonyesha kwamba tutafanya vizuri pia katika mchezo huu.
Baada ya ule mchezo kumalizika Zanzibar, mwalimu aliwaambia nini kuhusiana na mechi hii?
Kikubwa mwalimu anafahamu sana our Stellenbosch, lakini pia anafahamu sana, naweza kusema anafahamu sana culture au soka la South Africa. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kipo ndani yetu. Kwa hiyo ni maandalizi tu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kuelekea katika mchezo huu.
Simba imekuwa ikiimbwa sana hapa Afrika Kusini, wachezaji baadhi ikiwemo jina lako wewe. Hamuoni kama mna deni kwa wanasimba kulingana na imani mliokuwa nayo kwao?
Ya, deni kubwa sana kiukweli, na deni hilo lipo tokea mwanzo wa msimu. Nafikiri kuna malengo ambayo viongozi walitupatia, timu ilitupatia malengo hayo, kwa hiyo hatuna budi lazima tuyatimize. Kwa hiyo so far mpaka sasa hivi katika yale malengo yote ambayo timu ilitupatia mpaka sasa hivi tunaenda vizuri. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Kikubwa katika malengo ya msimu huu pia ni kuhakikisha kwamba tunafika fainali ya kombe ile la shirikisho. Kwa hiyo mpaka sasa hivi so far tupo vizuri. Kwa hiyo tumekuja South Africa katika mchezo wa pili. Kwa hiyo maandalizi ambayo tumeyafanya na tutakayoendelea kuyafanya kuelekea katika mchezo huo, naamini tutafanya vizuri katika mchezo huo na tutafikia yale malengo ambayo
La kumalizia, mmesafiri kwa shirika mama la usafirishaji la anga Air Tanzania, neno kwa Mheshimiwa Rais kutokana na sapoti yake.
ya kwanza tunashukuru kuwepo ndege hapa ya kutoka Tanzania mpaka hapa ya Air Tanzania, tumesafiri na ndege yetu na naamini katika kurudi pia tutarudi na ndege yetu. Kwa hiyo itakuwa ni faraja au itakuwa na ukubwa sana tukiwa tunaondoka huku na ushindi, kwa maana kwamba tunaingia fainali afu tunarudi tena na ndege yetu. Kwa hiyo niseme kwamba kwa upande Wangu mimi namshukuru rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kuweza kuweka urahisi huu wa usafiri wetu wa anga unapatikana kama hivi South Africa. Kwa kwetu sisi tumefika salama, tumeweza kufika mapema kabisa bila usumbufu wowote. Kwa hiyo naamini ufikaji huu mapema, tumefika salama, tumefika vizuri na maandalizi yetu tutaenda kuyafanya vizuri kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kuiwakilisha nchi katika medali ya soka katika nchi katika kimataifa.
Kapteni, nikushukuru. Mengi ya kiufundi atazungumza mwalimu. Shukran sana kwa nafasi yako, lakini pia kila laheri katika safari yenu. Tutakutana Durban.
Inshallah.
Na kapteni wa timu ambayo inapeperusha bendera ya Tanzania hapa nchini Afrika ya Kusini, kwa mara nyingine uko hapa bwana, karibu sana.
Asante sana. Asante.
Hapa bwana, kuna habari nyingi, lakini wanasema Shabalala. Shabalala, na unajua kwamba unakwenda kucheza Moses Mabhida pale, yaani nyumbani kwa Shabalala pale.
Ndio.
Nini hasa unawaambia Watanzania katika kujiandaa kwenu nyie Simba Sports katika baada ya ushindi ule, nini hasa tunatarajia sisi Watanzania katika mwendelezo wa hii sehemu ya pili, tunasema raundi ya pili ya mchezo huu dhidi ya Stellenbosch? Karibu captain.
Asante. Kikubwa timu yao imefika salama hapa South Africa kwa ajili ya mchezo wa pili. Mchezo wa kwanza tulifanyika nyumbani na kwa bahati nzuri tuliweza kupata matokeo mazuri ya goli 1, lakini haikutosha. Tumekuja tena South Africa kwa ajili ya mchezo wa raundi ya pili. Naamini Watanzania wengi ambao wako hapa nchini South Africa walikuwa wanasubiri kwa hamu timu yao hasa kwa muda mrefu kuhakikisha kwamba wanao pia wanatoa mchango wao kuishangilia timu yao kuhakikisha kwamba inasonga mbele. Kwa hiyo niseme tu kwamba timu imefika salama hapa Johannesburg. Tuko katika transit kwa ajili ya kuelekea Durban katika mchezo wetu husika.
Neno lako kama captain nahodha, unalipi kwa Watanzania?
Ya kikubwa ni Watanzania kutuombea dua, na naamini Watanzania wengi ambao wako hapa South Africa watajitokeza kwa wingi katika huo mchezo kuhakikisha kwamba wanatupa support na tunaipigania timu kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaenda katika hatua ya finali.
Asante sana captain.
Asante sana.
Pole na safari.
Asante sana.